Aya. Wakurugenzi! My man, season 3, episode, I don't know, Young and Stupid, fresh out the kitchen. Like literally, kuna kitchen hapa kando maze. Leo nime take over channel ya Kate Actress sababu nimesikia mumeni miss. Mumeni miss kade majaolewa. Yeah, iwezi. Maze nimerehearse hiyo joke 3 weeks bana. Otherwise mumekuaje watu yangu? Hey, kuwa hata nayo, wacha niwaambie, niliwaambia mimi nakuja kuwaoa hii raundi maze, na si uongo. Hapa hivi nimeingia hapa niko dem fulani nimekaa mkuuza sera. Jo nimekuwa nikimuonaga onaga kwa inbox zangu nini nini, nikasema ah, iko nini? Wacha mkurugenzi pia asaidie watu hii Nairobi John. Nikasema sawa, acha tu nikuom. Nisikie huyu binti anasemaje John. Ah, waga, unajua waga amefeel vako zangu mbaya sana umresha. Ah, maze sana nimekaa hivi. Tuone itakuwaje jo watu yangu maze. Mko fiti lakini?
Kaguru kawe.
Ah, Kate, hata nimetoka kukusifu hapa mbaya sana.
Are we rolling?
Sasa, aisa niko na show maze vile wewe you are conquering the industry maze Kate.
Can you behave? What are you telling them?
Kate wewe mimi sijui tungekuwa wapi kama si wewe. I swear. Tulia, karibu kwako, karibu kwako.
I hope you're not telling them those dry jokes of yours.
Ah, no, no, no. Nataka mimi
Just because you come from Ukambani, a dry area, your jokes don't have to be dry too.
wa Udhuru man.
Otherwise, guys, hi, welcome to my channel. Okay, welcome to my channel, my YouTube channel. Thank you so much for subscribing, sharing. Nimekuwa nimeenda MIA kidogo, ni juu nilikuwa naona, hey, acha nipumue kidogo, YouTube si ya nyanya yangu. So nikaona also I am very, what is it called? Hiyo kupeana, moyo wa kupeana inaitwa?
You're giving, generous.
Philanthropic. I'm very philanthropic. So nikaona ni poa kusaidia watu wenyewe pia hawajiwezi. So I saw it fit to invite this person here. Anyway, so welcome to my channel.
It's now our channel. Niko hapa.
Okay, if you insist.
Yeah.
Mkuru.
Alafu first nimecut.
Alafu sasa.
How come sijawahi kuwa kwa hii channel yako by the way?
You have to vet someone.
I swear. No, umesaidia.
Yeah, karibu sana.
Maze niko fiti jo.
You're doing well. Sikuwa nimekuuliza, but you're doing well.
Ningekuwa na do better ungekuwa umenipatia maji but ni sawa.
No, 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 no.
Ni sawa.
Actually, I don't know whether, I think they're needing juice. They're squeezing it because it's fresh.
Mango juice.
Yeah, so ikiletwa utaletewa.
Ah, itaweza. Uko aje lakini?
Yeah. Hivi unaniona?
Mtu yangu.
Blessed.
We!
Yeah.
Eish. Yaani marangi zimekukubali unakaa hibiscus flower.
Hibiscus has a lot of vitamin C, which is very important. Which you need to take a lot of vitamin C to prevent yourself from COVID.
We.
That's how informed I am.
Na ni ukweli.
So hakuna kitu inaweza ni attack nayo, by the way.
Speaking of COVID, jana nimekuwa na scare.
Uongo.
Jana nilikuwa natoka job mazee, nilikuwa nimebeba mtu.
Kanageria imaski. Ya nini?
Ni scare, it was a scare.
Which one?
Ni sasa nikitoka job kuna mtu alikuwa amekuwa overwhelmed huko na kazi. So I think ni fatigue ilikuwa imemshika nini. Wacha aanze kupumua hapo nyuma. We. Niliendesha hiyo gari ni kama, but long story short ako sawa.
Kako sawa.
Ako sawa.
Na umeangaliwa?
Ah yeah, of course. Of course.
Okay.
Tuko safe mtu yangu.
Sawa. Anyway, talking about COVID manze, hii period nini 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 nini. Anyway, guys, we're here to talk about reinventing ourselves, especially during this pandemic.
Yeah.
We were not prepared. No one was for a pandemic, especially us creatives.
Ato.
Mimi nasikianga hiyo creatives ikiwa bougie.
Imetuchachia.
Sisi jua kali. Hey, jua imekuwa kali for real.
Ukweli.
It's been, yani this pandemic just found us evil.
Absolutely.
Shagala bagala.
Yeah, Joe.
Hatujui. How has it been for you as a creative?
Maze, lucky for me, I was able to, sijui kama ni God alicome through, I don't know. Na wase ushinda wakiniuliza hii swali sana maze. Abeli, siri ya urembo ni nini jo? Mimi nawaambia sijui. Sijui. But since tuko hapa, wacha tu tuongee ni washo vile kulikuwa.
Yeah. Yeah.
Tujue tutadeduce nini kutoka hapo.
Yeah.
Hiyo time March. Ilikuwa Feb actually, eh?
Yeah.
Feb March.
Mwisho mwisho hapo.
Mwisho mwisho. COVID ndio ime hit. Mtu yote ashaikuwa kwa set, kwa industry yetu anajua vile set hiyo operate.
Set ni penye si ushoot. Unajua when unajua tunazoeanga jargon zetu. Hebu shikieni ni Kevin Wanyama tamwira idewera.
Oh, watu kumbe wajui. Wanyama mmoja.
Shika si Wanyama. We, unaona utafanya nishikwa kama Shakila.
Ah.
Ndio enda uambie Kevin Wanyama wa kuuza nyama. Angoje.
Oh. Ah, okay.
Haya, okay, tuendelee. Na ndio waere kuuja fio.
So Ndio hiyo COVID imeingia.
Yeah.
So set vile si operate maze, hata sahii hapa si unaona kuna kikosi kidogo.
Yeah.
So you can imagine set ya TV show iko na kikosi inatoshanaje.
Exactly.
So went without saying hakuna vile tungeendelea. Tukasukuma home si wote.
Yeah.
Haya, uko nyumbani, haujawahi kuwa home. Mi sikumbuki mara ya mwisho nilikuwa mtaa apart from zile time ulitutoa kwa ngori wakati tulikuwa jobless, which was sijui 5 years ago. Sijakuwa mtaa maze.
Yeah.
Sasa tunaambiwa tukae home indefinitely maze.
Kabisa.
So nikiwa hapo mtaa, unajua ma story story hapo na mama nini, bi mkurugenzi kakurugenzi hapo tunapigaga tu story zangu ziko chini mbaya zinawabom jo.
Yeah, of course, as usual.
But yeye ananiambia mazee, hizi story kuna vile mazee ukapigia pigia wasee hapa nje inaweza kuwa nini poa.
Yeah.
At least tu we bamba wasee, ni story kali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bamba wasee hapa tuone tu ita exactly.
What will happen? Yeah.
Na hivyo ndo nilidu, nikachukua tu stool nikatoka nje nikaanza kupigia wasee story.
Yeah.
Ah, kidogo kidogo 24 hours 100,000 views.
Yeah.
Ai, akaambia weka ep 2.
Yeah.
Kidogo kidogo ep 3, ep 4.
Yes.
Hizi stories zinaenda tu.
Uh-huh.
So sisi tunafikiria tunabamba raia. Kumbe hatujui tunafanya hii kitu unaita reinventing.
Wow.
COVID ilifanya tukarealize maze kulikuwa na hunger for content like never before.
I know, I know.
Because everyone was in the house.
Yes.
Everybody was at home. Maze umewatch news mpaka you, yani sahii ukapata tu msee mazee akicheka tu vizuri ako na dimples kwa YouTube unamwatch. Juu inakutoa from hizo.
It's true. Manze. Na ni YouTube mpaka kuna how to drink water na iko na millions of views. I think hizo views ni za hii time.
Mimi nakwambia tutorial. Si uongo.
Ni za COVID.
Butita alikuwa ananibamba, alikame up na series yake ya fruits. Leo anapiga how to eat an apple, kesho how to eat mangoes. Na watu juu hakukuwa na kitu ya kuona, watu waliwatch hiyo kitu.
Hakufanya ya kiwi. That's a bad joke.
Ai, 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 ai.
That's a bad joke. Haijaingiana, but Butita kiwi. Anyway, it's a bad joke.
Eti hiyo ndio inaitagwa dark humor.
Dark humor. I'm sorry, Butita. We love you. We love you. So there was need.
Yes.
The period haikukuwa all gloom and doom for us creatives. Kulikuwa na hiyo space imecreatiwa for your thirst.
Exactly.
Na Wakenya sasa ndio wamekabijua.
Exactly.
Ai, by the way, wase wakuangi manongo. By the way, mnakuanga mmetubeba ufala sana.
Sana.
Hawa wase
Ah, sana.
mbona mnakuanga mmebeba wasanii hivyo? Mimi nakwambia kuna siku wamenipasha hapo.
Walai.
Nilisemanga, oh, wasanii wanafaa wapewe doya ile ya prezo. Woo!
Nakumbuka. Nakumbuka.
Nilipashwa nikaangalia side moja.
Na sasa hiyo mtu anakupasha hivi, ako katikati ya series, ana watch.
Ebu hata nipause. Nipause hapo Sue Na Johnie niongeleshe hii nugu. People are so I was like, I think kuna misconception.
Unashindwa wewe ndo. Yeah.
Ukisema wasanii ama ukisema artist, watu wanafikirianga celebrities.
Yeah.
The ones that you see are showing you their mansions, their cars, their nini.
Yeah. Mazee. Ah, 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 ah.
Those are just a fraction, hata si 0.00%.
Ni kidogo hivi.
Ni kidogo sana. So nikasema hiyo pesa imetolewa na tuje hiyo pesa hata ishaifika.
Yeah. Wapi?
Nasikia watu walipewa sijui thao moja moja. Haijawahi fika. Sasa nilikuwa nasema yenyewe wana deserve. Why?
Oh.
Nilionyeshwa moto.
Uliteremkwa.
Niliteremka kuteremkwa.
Mazee.
But I think finally people got the point because, like I said, wasanii si celeb wenye mnaona huko wakiroll na magari na manyumba manini.
Yeah. Ah ah.
Hapana, wasanii ni wengi.
Bas.
Wase wa acrobats, wasanii yani manze juggler za watu wanafanya hawajui.
Jugglers. Niambie juggler mmoja. Lakini wako.
Nani wengine? Kuna wasanii types mob sana.
Ayo deadly acrobats.
Alafu wajuangi kuna watu wanaitwa theater actors.
Oh yes.
Wenye wanaendanga mashule huko wakizunguka kufundisha watoto wenyu set books. Tuko wengi.
Maze.
Wasanii si Kate Actress, si Abel, si Timo, si Flaco.
Very true.
No, there are very, very many people who really needed that money.
Very true.
Na najua iko iwafikie anyway, hata haijawahi wafikia, so hiyo tutarekebisha.
Sawa, hiyo tutarekebisha. Hiyo vile watu wanatuchukulia sijui aje hapa chini.
Tutarekebisha. But why do you think they don't take us serious?
It's because they don't know, they don't know the first thing about our business. Hawana idea kabisa, hawana until they are let in into the process ndio watadiscover, hey, by there wasee pia ni wasee and they are very important.
Oh, that's why. Yeah. Yeah.
Let me give you a very small example. Somewhere katikati ya stories zangu, I started receiving messages from people.
Okay.
Of course kuna the usuals, mazee, shukran sana, kazi safi, unatujenga nini, but there was another crop of messages yenye hata mi mwenyewe nilikaa chini nikaanza kujiuliza, okay, hapa mahali tunaingia, am I ready? I started getting messages from people saying, before I watched your story, nilikuwa nishaandika suicide note. Before I watched your story, nilikuwa nishaanza ku research the easiest way to go.
Yeah.
Bra, you're curing depression. Hapo ndio ilini hit. Yo, we are so important, Kate.
Exactly. Yeah.
Yani, I don't know, Siko sure kama tunajua power yenye tuko nayo hapa nje. Kuna mtu sahii, Kate, amefika mwisho.
I get those messages all the time.
All the time.
All the time.
Anataka tu aende pale Thika Road agongwe na gari, but kwa barabara anaona clip yako, anarudi home.
Yeah, I go, yeah.
As in, yo, we are very important. Na hiyo ndio vitu wasee hapa nje wana need kuambiwa.
Exactly, it's true.
Sisi we are not all about fun and games na kuonyeshana magari.
Yeah, and glitz and glamour. No, no, no.
Zi, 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 zi. There's so much else that we are doing chini ya maji.
It's true because I get so many messages and sometimes mi post vitu hey, siku hizi umekuwa motivational speaker, kwani umeachwa? But because kwa DM zangu nakutanga mtu ameniambia, "Kate, I was going to do something bad.
Yeah. Exactly.
I had such a shitty day.
Maze.
Nimeingia niko na hiyo video yako nikaanza tu kucheka, as in nimesikia niko relieved."
You see? Yeah.
And I think for me that's hakuna siwezi lipwa na anything. That's like you feel good, you sleep better at night.
Exactly. And as a human being, you can't leave that person behind. Huwezi anza kusema ati, ah, sasa mse anataka kunirudisha huko kwa motivation na mimi nataka kuingia huko kwa glam jo.
Yeah.
Huwezi mwacha nyuma.
Huwezi lala hata huwezi sometimes nimehave hata kupause shoot.
Eh, maze.
Nakumbuka the last time I was shooting here, I had to pause because dem alikuwa ameniandika voice note. By the way, amefika mwisho na ni hivyo. And somehow nilikuwa acha nimalize shoot, but no, niko na hapana, let me talk to her.
Maze. Yeah.
Na sasa aliniandikia akaniambia ako poa. I was able to get her help from other numbers.
Maze. Yeah.
Like, we do so much more. So wase mkitudharau hapo nje, by there are so many, not all of us say what we are doing behind the scenes.
So that's the thing. That's true.
Not because it's a calling from God.
Yeah.
That's what I believe.
Yeah, absolutely.
That's what I believe.
Correct.
Let's go back to reinventing ourselves.
Yeah, it's true.
For me pia imekuwa challenge, but what I thank God for is nilikuwa nishaanza hii story ya kuinfluence.
Yeah.
You understand?
Ah, good, good.
So at least tule vitu nilikuwa nimesign bado nilikuwa, otherwise kama si hizo mimi ningekuwa nime dead.
Yes. Maze tungekuwa tunafanya nini by the way, Ketaki?
I don't know what I would be doing. Okay, thankfully nilikuwa nimesha download, so nilikuwa na kamtu hapo kananisumbua before siku ishe.
Yeah. Oh, yes.
But unajua sasa mko hapo nyinyi wawili, si ndio?
Kweli, kweli.
Ukikuta tu anko hapo amekelea hivi, unalala, hakuna kitu ya kukula, watu wako huko nje na hakuna mtu huko nje.
Maze.
Si unajua how it is. So back to reinventing.
Hey.
Unajua wasanii wengi sasa wanasema, "Manze, hakuna jobs." Philly wenyewe hata amshoot. I think mna shoot show kaa moja.
Yeah, it's true.
What would you tell especially actors kwa hii fani yetu?
Yeah. Unfortunately, kile nataka kusema sahii haitakuwa ati ni solution ya kesho. Hii ni kitu ya long term, something that we really need to be thinking about. Sahii tumeingia era inajiita digital economy. So digital economy ime make sure sasa hautakuwa limited na vitu kama proximity. Ati sasa juu shop yako iko Kawangware, uko na tu like 20,000 people wenye wanatembea hapo around Kawangware ndio wataona vitu zako. So sahii digital imekuopen up tu mpaka msee ako Alaska. Wewe ukiwa tu pale Ongwaro nini, ukiwa tu online, kuna msee ako mahali mazee Venezuela anaweza kuona.
Yeah, anakuona, yeah.
Kenyans mazee wanakucheki. Yani so sasa imetuopenia wasee tuko na kikosi sahii through digital whatever tumeingia. So now kitu ile shift tunafaa tuende next ni kumake sure numbers zetu zina make sense.
Okay.
We ni msanii, kuna wase wanakucheki, wamekuappreciate, uko na followers wako 10,000. Ase 10,000 na kumekia sense. Juka uko na followers 10,000 wa kujaza tu ufurahingi likes, hakuna kitu wanakuletea kwa meza na huwezi kula likes, mtu yangu.
Hawezi kula likes.
So sahii tunafaa tuanze kuangalia as artists, how can we make our following make sense to us? So how are we doing it? Sahii tuna need kuanza kufikiria design. Tunaingia kawa wase wa retail and manufacture. Watu wa retail and manufacture wakati wanaingia kazi asubuhi wanafikiriaga ule msee ako huko Oyugis, hii product yangu lazima ifike huko na huu msee anikanje for hii product.
Yeah.
Yeah, from the pocket like this, like this.
From the pocket. Yeah. Yeah.
Msee wa retail and manufacture hategemei kampani ingine hapa katikati.
Hakuna. Okay.
Yani EABL wakifanya mambo yao hapa Ruaraka, washajua hii kuna msee pale Laisamis itamfikia na kuna senti zake naenda nazo kwa mfuko.
Yeah, anaingojea. Wow.
How can we do that as actors?
Yeah. Yeah.
Juu kile tuna do is a product, just the way hako ile kichana inakuaga na kingumi, si ngumi mbwegze, ni ngumi moja. So unajua hiyo kichana iko na ngumi, hiyo kichana it's a product.
Moja. Yes. Yeah. Yeah.
The same way hiyo kichana is a product, wewe content yako is a product. So kama Kichana inatoka kwa factory inaenda kwa msee, mama anaingia kwa mfuko hivi kwa leso, anafungua 20 bob anapatia mwenye.
Bana. Yeah.
Kwa nini tusifanye hivyo na content yako?
Content yako. Exactly.
Nani alikuambia content yako si worthy?
Manze, manze. Na nimenotice I think showbiz, eh? Watu wanataka showbiz.
Yeah.
There's the show part.
Yes.
So ushatuonyesha we ni baba, una following, una malikes, but where is the business part of it?
Sawa. Sawa. And that's an area we, yani maze sijui mbona si overlook business hivyo, and it's the most important thing. Let me tell you without fear or favor. Naweza kuhesabia wasanii 10 hapa in terms of talent hawako, but hao ndio wametubeba kwa industry. Tuseme tu ukweli.
But ni ukweli. Ni ukweli. I mean, si talent, it's not about talent.
Yeah, kuna
Ni discipline.
Discipline na the business ya hiyo talent yenye uko nayo.
The business.
Unaweza kuwa hujakutana na actors hapa nje unasema kai umse akionekana atanitoa kwa soko, lakini juu yeye ni mdeadly, but in terms of business na discipline hayuko, so
Oh, okay. Na kuna kitu mbaya, honestly speaking.
unacheki.
Na ni wasanii wengi sana wanasema, manze mi hii fame na ina do.
Yeah.
Sijui nifanye nini.
So kumbe una need to realize hii kitu na do is a product.
Yeah. Yeah. Yeah.
So na kama ni product, tuna need kuisell. So the same tactics you'd employ to sell a bottle of soda is the same tactics you need to employ to sell yourself, to sell your product.
Yeah.
So kama inamaanisha ni kuhire wasee, hire msee maze akusaidia jo kuuza hii kitu ma.
Okay. You know, Abel, it's easier for us to say because I think over the years to build an audience from Citizen to where we are, and people have grown up with us, and that's the audience that we can actually have business interactions with.
Yeah. Yes. Yeah. Correct. Yeah.
Kuna actors wenye hawako wana take social media seriously, ama hawakuwa in spaces where iliwapatia hiyo mileage kama sisi tulipata, and they've been asking, okay, Kate, us, we don't have the kind of following you have, but how do I make the switch from this actor who waits for an audition and then I go and perform, but sipati the kind of wave new pata, what can I do different?
Seriously. Yeah. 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 Manze. Yeah.
Unaweza waambia nini, waanze wapi?
I swear, unfortunately, it's a process. Na hiyo process, whether you like it or not, lazima upitie.
Lazima upitie. Yeah. Hakuna tatizo.
Timo, hakuna.
Me, I'm not a social media person.
Do you know I had more followers than Njugush wakati tulikuwa tunatoka House Helps?
Are you serious?
I had more followers than him.
Eh.
But alikaa hapa nje akarealize, my God, hii it's a wave. And the sooner I get onto this bandwagon, the better for me. Na akaingia.
Yeah.
See the guy sahi ako na sijui 1.9 million followers.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aki hakuna ujanja. Na I think pia una need kuleta huyu mjamaa hapa.
Yeah.
Ambie tu wasee that period between 2015 na 2017, hiyo time aliona fire.
Aliona ngori, hajaiwaambia.
Aliona fire.
Kalikuwa kamekonda mpaka lashes.
Exactly.
Yeah.
But ali stick to his guns for 2 years before hii kitu ianze ku make sense.
Yeah. It's true.
So wewe ukiingia na mentality hapa ya mazee, hii kitu bana by next month haija make sense mi.
Yeah. Eh. Mi ni mgori, kila mtu ananiongelelea huko social media.
Jo.
That's another thing.
Yeah.
Unajua niliona juzi someone was tagging me something about a kid ranting, no, not ranting, or expressing himself.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anasema, oh manze, ati siku hizi acting imekuwa macartel.
Yeah.
And I remember, do you remember when we were starting Philit, like we had the same notion, tuko like, manze huku hakuna jobs, wase kuna cartels fulani zina.
Yes. Same mentality. Yeah. Jo. Unapewa.
My God, if you've listened to his stories, do you know how long it took to build Philit?
Yeah.
Like unajipata na, and that's why I keep, when you have friends with the same vision, mna come together, huyu ni scriptwriter, huyu ni cameraman, huyu ni nini, mna form ka kampuni.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So mkijengana, mnakuja mnakuwa force, and people start thinking it's a cartel, but they don't look behind the hard work.
Maze. Exactly. But
Na saa ile inaanza kujipa, saa ile watu mnaanza kurewardiwa, ni watu wako like hapana, sasa wacheni, sasa wacheni, like sasa wacheni sisi wengine tupate opportunity.
that's why cartel.
And I was like, do you ever go to the doctor who treats you? I'm sure si wewe peke yako anatreatingi like 100.
Yeah. Exactly.
Ushaiona mtu amekuja amemwambia, we Dr. Otieno, sasa kwa nini sasa nimesema Otieno wenyewe?
Aba, wewe umetudunga sana wewe.
Ajaka mnakwanga mmesoma sana. Hakuna sijaisikia daktari. Haikujagi kwa kichwa.
Maze.
Huwezi sikia ati manzee, oh, umetibua see sana.
Yeah.
Ai, tumekuona sana hapa Kenyatta. Si hata upatie huu nurse chance.
Joe.
Acting is a serious career, and just like any other career, lazima ujipush, lazima ujipush. And telling ati actors who are known, ati kaeni kando, what are you saying?
Maze.
I stop working. Like stop working, hao wengine wa work.
So umekuwa ukibuild hizi miaka 10, 15 za nini?
Hizo struggles, mnasikia, rudi hata kwa YouTube ya channel ya Abel usikie the struggle that was when we were building a company.
Maze.
So sasa hii ile tunaanza at least kuenjoy hata 10% of our work.
Ati tutoke sasa.
Ni hivyo sasa.
Utaniona mpaka utii.
Hakuna ujanja ingine, lazima waelewe, wa respect hii process.
Exactly. There's a process, and that's what they don't understand.
Yeah.
You want to be big. Just because people know you doesn't translate to being a millionaire or making money.
Mazee. Tushakuambia hapa Kate, si Kate hatutaki kukuona mazee. Wewe sasa umekuwa too much.
Yeah.
Tunachukua msichana wa 20 years tunampatia role yako.
Yeah.
Hawakuji kuona. Hata sijui mtu kwa hii sinema naenda kuona nini.
Thank you. Exactly. Mnataka anga aje? Mnataka atia?
What do you want?
What do you want? Mtuambie. And ama nenda kwa movie shop. Ah, hii movie hapa sijui mtu. Hauna ya Denzel? Hauna Kate Winslet? Hauna sijui watu wa Wakanda wanaitwa nani? Hakuna. The same same way unaendanga ukiuliza wase. Unafikiria ni kwa nini unaendanga kwa movie shop unauliza wase?
Exactly.
Why?
Eh?
Why? Mbona unaendanga unauliza a specific actors? It's because with time umekam ku appreciate umeona their skill na wamekuwa nini in your thoughts.
Yeah. Exactly. Leo skill hawajaamka 6 asubuhi, by 10 o'clock walikuwa nayo.
You know?
Mazee wamekuwa hapo.
Yes.
Ndio kwa maana wameiva hiyo design jo.
Exactly.
So instead of kutuambia hapa tumechoka na nyinyi, tuzushieni sababu hatujashika mtu mkono.
Na kuzusha. Yeah. Yeah. Exactly.
Hiyo mi nitakubali, nitasema yenyewe.
Na ninasema leo with Philit Productions, how many new actors saa hii wenye mnajua wame come from their hands?
Yeah. Exactly.
Before, sometimes before you talk, manza ni poa kufanya research.
Jo.
Ranting, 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 it won't even help you.
Yeah.
Okay, sawa, umekaa umezusha, kwendeni, nini nini, how does it help you?
Unasaidia nini? Yeah. Alafu you're arguing from a point of ignorance. Haujui, you don't know anything about hii process.
Yeah.
We unafungua tu mdomo.
Yeah, I would challenge you. How about you start your own small production?
Exactly.
Since now you think you have a lot of experience, just start yours so that you understand the challenges.
Hata ujue.
Kuna watu wengi sana, actors wengi wametuthrow your tantrums, as feel it.
Yeah. Yeah.
And when they start their own, they're like, "Guy, manze izeni.
Maze. Yeah.
Hizi hii kitu ni ngori.
Ni noma.
Ni ngori kuanza, ni ngori." So we try as much as we can sisi kushika watu mkono.
Yeah. Yeah.
How do we do that? I won't come to your mother's house and take you and come breastfeed you until you do a show. That won't happen.
Exactly.
That will never happen. I will create a show.
Yeah.
I'll use my own funds to create a new show, to create new opportunities for the young people.
Yeah. Very true.
What happens is, mtu akijenga jina, definitely they KTN ama Citizen wamekuja ama Nation wanakuja wanakuambia tunataka this and this and this actor.
Yeah. Yeah.
So how do you blame me for being wanted?
By the way, na actually unajua inakuwaga hivyo. Kwa boardroom unaambiwa tu live, ai, mbona hii jeshi yako hatuijui?
Yeah. Yeah.
Fanya hivi. Kwani ujuani na nani? Simuite, muite muweke hapa.
I want her for this role.
Yeah.
So kazi kwako, kazi you, it's your responsibility to make sure watu wakusahau.
Yeah.
I am loving the new band of actresses.
Actors. Ah.
Wananipatia chills. I am so proud of them.
Joe.
I can't wait to work with them. I can't wait for this period to Akuna Doria Chege, I really, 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 I think she's amazing.
Maze, akina Bugi.
Akuna akanaitwaje kama Yasmin. Akina, oh, Boogie.
Bugi.
Boogie. Oh, I can't wait. Oh, wenye walifanya Sincerely Daisy.
Cynthia Daisy kina Foi Wambui.
The cast was a Foi.
Maze Foi.
Ona vile Leona anaangalia story ya Foi. Foi Wambui. Foi sana.
Liona natambua Foi mbaya.
Foi Wambui, as in, brilliant, brilliant actors.
Yeah.
Na unaona wao wakai chini wanaanza kusema hakuna, hakuna wase.
Ah, si.
No, no.
Cartels. Yeah.
They go and ukiwauliza, even for them to be cast kwa Sincerely Daisy, I'm sure walikuwa wamesumbuana sana.
Maze. Ah, yeah, sana.
Wamesumbua mi as in kujituma.
Maze. Yeah.
Lazima ujitume.
In fact, I think sisi tukijua Foi Wambui tayari alikuwa ashaanza kucreate ka following kake online.
Exactly.
Even without us, even without the broadcasters, the TV shows, alikuwa ashaanza kucreate.
Yes. Yeah.
Na tukimuita gig ya kwanza, hata I don't think we paid her. Ilikuwa ni pilot tunajaribu or something. She came for free, as in, bra.
Yeah. Yeah, and this is also this girl, and Stella Karemi.
And Stella.
Becky, if anything, if the young generation, because I know she's almost, yeah, pia ako almost Generation Z. Yeah, ni auntie yao, sasa ama sijui, ni auntie ya Generation Z.
Yeah. Yes, and can't, yeah.
Wewe ni mzee Aunt Stella. I love her work ethic.
Oh, yeah. It's true.
She's such a young girl, and Stella hata ende dunda 3.
Yeah. Yeah.
7 ako set.
Ako set.
She has never missed work.
Yeah.
She, as in, if she has a problem, she'll come in. Yani, she dreams, her dreams are bigger than anything petty.
Sasa nilikam kudiscover hiyo kitu. There's something about someone with good work ethic. Unajipatanga kila time ukifikiria role, subconsciously ako hapo.
Ako hapo. That's another thing.
Subconsciously.
That's another thing. Indisciplined actors.
Yeah.
Unakuja role moja, hatutataja mtu.
Yeah.
Unakuwa famous, tunakusukuma, tunakusukuma.
Bas.
Unapata kichwa inatoshana aje?
Bas, mongo.
Unaanza kusumbua. Let me tell you, our industry is this small and it's not a threat.
Yeah.
No one will not want to work with you.
Yeah. Ah, kuna.
I mean, huwezi kuja utuambie ati sishoot hii season. Na una expect ati next time acha tu tumuite tena.
As in.
It won't work.
Actors ni wengi hapa nje, bro, yani hey.
Actors ni wengi, hawana kazi. Hawana kazi. Ukipata opportunity unaishika na unakimbia nayo. You know?
Eh, mazee. Take it and run.
Yeah. And Abel, wewe even where you are, una feel bado hujafika. Kuna ceilings huja break.
Ah, bado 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 bado.
So as in wase mtu akikwambia amefika, what do you, as in wewe umefika, what do you tell them?
Eh, mazee. Kama unafikiria mimi usikie aibu aje, siwezi kaa mbele ya film producers. I can't say anything.
Ah, ah.
Juu sijaifanya sinema hata moja life yangu yote.
Imagine.
12 years I've been in the industry actively. 15 years ni ile, but 12 actively. Sijawahi andika full feature film.
Yeah.
Alafu sasa hivi nataka kusema it's enough. Abeli, sasa wewe enda mtaa.
Wewe Pauline Ogutu akikuangalia anashindwa.
Anasema, "What's this?
Sasa toto.
What's this?" Na watu hapa nje mazee unaweza pata hawajui Volin ni nani.
Yeah.
Na Volin ni hatari.
Yeah, Pauline Ogutu mwenye ameandika 40 Sticks na movie zingine mingi sana.
46. In fact, hata wacha tuilete closer home.
Yeah.
Volin ameandika Njoro wa Uba.
Njoro wa Uba. She's brilliant. Unajua watu wajuangi ya madem, kuna jobs mingi sana behind.
Hatari. Sana.
Hebu, let's talk about that.
Yeah.
And we have to, sorry guys, we are talking so much more about our industry because we need you guys to understand.
Yeah.
Watu wanaamini industry yetu, and I tweeted and I was talking about opportunities behind the lens.
Yes.
Talk about that because kila mtu sasa, si wote hatuwezi kuwa mbele ya kamera.
Mbele ya kamera.
Talk about that and the opportunities.
Wacha nikushow. 15 years ago nilikutana na mchap fulani pale KMC anaitwa Philip Karanja. Sijui kama unamjua huyu jamaa.
Simjui hata sija nilikuwa namsikianga.
Ah, nimesikia huku nje anadai sana story yako.
Ni mtiaji, alikuwa tu direct mother in law. Hapo unajua aliniambia nini? Ati the way nilikuwa mdaku na dance juu ya meza sitaipata bwana.
Yeah, aoni ukienda mahali in life.
Ah, hata mtiaji kabisa.
Namkumbuka alikuwa mtiaji hivyo deadly tukiwa kole. Na alikuwa anavaga tu trouser twa material, anatuck in shirt na masweta.
Na masweta na alikuwa anashindanga na homa.
Kashinda huyu msee kwani anatoka wapi huyu? Na ati ni mtu amegrow Nairobi.
Hata ni alileta corona. Ah, anyway.
Anyway, niliingia KMC mazee nikakutana na huyu chap. Kwanza niliboeka naye day one juu mademo alikuwa anampendaga ni wale, "Oh Philip.
But mwangalia uongo.
Ah, you Philip." Sasa ati hataki hata form zetu.
Uongo. Uongo.
Aende akae waresho huko sijui alikuwa chini mbaya. So but eventually nikakam nikadiscover, okay, umse kuna kitu tuko nayo in common.
Ooh.
Si we are lovers of film na TV nini.
Yeah.
Wacha tushikane tu na ujamaa tuone. So eventually tukakam tukaingia Tahidi pamoja.
Yeah.
Tukiwa ndani akanishow, Isamo, kama tunataka tuendelee, kama tunataka tuende mahali, tukuwe subject of conversation even way after Tahidi, lazima tujikatie keki kwa hii industry.
Yeah.
Na tunajikatia keki aje? Pale ukiwa msanii already kuna meza uwezi keti.
Manze.
Juu unajua meza ya producers ni meza ya producers maze, na producers bana wana control.
Manze.
Msanii utakuja upige gigi yako wewe uende.
Uende.
Sasa kaambia buda, wewe fikiria vile tutaingia behind the scenes. Unajua ni time gani ananiambia tuingie behind the scenes? Smack in the middle of Tahidi High. Si ni ma big deal aje hii town?
Manze.
Si ni watu ati tunaonekana Thika kidogo tunaitiwa police escort.
Tunawakumbuka, tunawakumbuka, tunawakumbuka.
Hapo anasema ati tuachane na hiyo glamour yote, tuende behind the scenes. Mpaka namuuliza buda, wewe unajua script writer hata mmoja?
Yeah. Aje.
Tusimamishe tu wasee hapa, wewe unajua script writer? Lakini unajua actor.
Yeah.
Kwa nini tutoke kwa acting tu?
Yeah.
Hey, kumbe he knew. Mti yangu, hapo ndio opportunity ziko.
Yeah.
Na pale in front of the camera ikikataa na una feel maze kuna contribution unaweza make behind. I tell you right here right now, take it.
Kabisa.
Chukua. Juu ile important ni kuingia.
Exactly.
Haijalishi umeingia na route gani. Umeingia kama mtu wa makeup, ingia.
Ingia.
Ukiwa pale ndani.
Ah, talking of that, si nakumbuka dem alikuwa tupaka makeup alikuwa Rosie, mother in law.
Rosie.
She's a producer now.
Very good.
She's a producer. Sometimes huwezi kuja hapa na karatasi yako sijui ya Daystar, umetuinulia kifua, I am a director.
Very good.
What have you directed?
Wapi? Wapi?
Unaweza mtu anaweza kubebea wase maji, inaitangwa runner on set.
Yeah, run.
Wewe ndio unatupanguza wase una nini, but unaangalia camera, our greatest cameraman at Philit alikuwa nini?
Exactly. Yeah, 40. Alikuwa driver.
Alianza kwa choo, alikuwa anakaa hapo kwa choo kwa zile lu 40 yake portable kwa production, kwa event, but alikuwa na interest sana na camera.
Oh, alikuwa yes, zile loo za portable. I swear 40.
Every time alikuwa anasongea huyu msee.
Yeah.
So sometimes, as in, you guys need to research, you guys need to know, but there are so many opportunities.
Mazee.
Kuna wase wa sound, unaweza enda usome sound, kuna umesikia makeup, hair.
Yeah, there's a lot. Yeah. That's the beauty about our industry.
Yeah.
And by the way, you inani piss off sana nikiona gava haichukulii industry yetu na the importance that it deserves.
Yeah.
Do you know I do not know any other industry yenye ina encompass other sub industries as much as film?
I know. Exactly.
Imagine kwa film kuna carpenters.
Kabisa.
Kwa film kuna, although hapendi kuitwa tailors, but kuna actual tailors wenye wana cut cloth na wanashona.
Doctors. What wanashona?
Wako doctors wako kwa film, accounts, chef, Keta mazee.
Doctors. Yani it's crazy. A chefs Catering. What, as in so many things.
Kuna Pirates of the Caribbean wakati ilikuwa inaenda kushutiwa sijui kwa a certain island huko. Hawa wase wawili wenye walikuwa in charge ya film commission ya huko mazee wakaenda majuu. Wakaambia producers, mazee, inakuwaga wana brothers ama inakuwaga nani? Kamini mshuti kitu kwetu. Sisi we are an island, hizo vitu zote mnafikiria tuko nazo. Do you know hiyo franchise peke yake ili boost economy ya hiyo country?
Hivyo tu.
Hiyo franchise pekee.
Exactly.
Yani film is so important. Mi naonaga hapa mazee tunatreatiwanga kaa wale wacha tu deal na
Na vitu serious, na vitu serious. Na ndio naambianga wase, like ukisikia kuna audition fulani, umeenda ume audition, okay, for the role, but get to know who is the producer of the film.
yeah. Yes. Correct.
Mwambie mimi nataka kulearn, sijui kama nitapata role ama sitapata, but can I just be on your set on voluntary, hata voluntary, niweze nikilearn, hata kama nikupelekea watu maji na nini na nini.
Yeah. Maze. Yeah. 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 Exactly.
Trust you me, in the next film hautakuwa unabeba maji, hautakuwa unabeba maji.
Yeah. Oh yeah, true. Watakuwa kuna dem tulikuwa naye recently, kuna TV commercial tumedu. Odem alikam na wase wenye walikuwa in charge of lighting. So wanakujaga na truck fulani ya Jenny nini, so kadem kamoja hapo I think walikuwa nikaa intern tu kwa ofisi, wakawambia, "Ah, unafanya nini hapa? Si ukam twende ucheki kile vile ground kunakaa." Do you know huyo dem alikuwa anatembea hivi, yani ukiekelea tu kikombe chini anaichukua, ni aje, unataka nikuongeze kitu? Hakuna, kuko sawa. Acha sikudanganya, immediately after hiyo commercial tulimuita set, na si wetu, ni wa company nyingine.
Imagine what, because what of what you saw.
Maze tuliona mresh huyu next big thing, na by then nilimuona hivi niko na tu producer, yani juu ako hands on na kila kitu mazee.
Exactly.
Hakuna kazi ndogo wakati unaanza, we kimbiza.
But shida ya generation, wanaitwa Generation Z, mnataka microwave success.
The success.
Unataka leo umeanza page.
Yeah.
Na wajua juu niko naye kwa nyumba. Oh, manze baba post bana. Nataka 15K followers sasa. Like, wow, mimi nimestruggle miaka zote nimwambia sitakupost tena.
Maze Jo.
Look for your own. Look for your own, because it's not easy.
Yeah.
It's a journey, it's a process, it's a process.
Hiyo process ni poa.
Hautaanza leo ufike kesho. Na wanasemanga, oh, hakuna opportunities. Manze, hakuna opportunity naka hivi ati ina tu.
Ati imekuwa.
Hapana, na sometimes opportunity yako utafanya kitu na kumbe si hapo ulikuwa unaelekea, but hiyo environment iko itakulead to your dream.
Yeah. Yeah. So ndio kwa maana mi huwaga nasikia vizii nikiona ukisema ati opportunity kidogo nikaa inakulenga, so unakaa kwa keja. Mazee, wacha hata na wase wengine, mimi story yangu tu, my story. Hakuna dot ingekuwa ime
Connect.
connect kama ningekuwa kwa hao. Kila kitu place yo, mpaka mahali nimefika leo ni juu at some point nilitoka point A nikaenda point B, mguu tu, hata pengine sikutumia matatu, but hapo nilikutana na msee mwenye alipull strings mahali nikaingia play, na imekuwa hivyo my whole life.
Exactly. Exactly. Yeah.
So mushindo mazee, ukikaa kwa keja, okay, hapo una plan ni nini?
Toka, enda ukae Uhuru Park, buy mahindi ukae hapo.
Afadhali ukae Uhuru Park.
Hautakosa conversation itakusaidia.
Exactly.
You understand?
Afadhali ukae Uhuru Park. So Kate, kuna kitu very important. So tumeongea fiti sana juu ya sisi nini nini actors vile tuna need kukacheza, but nimekam kurealize kama kuna wase watapeleka industry mbali, imagine ni wase
Yeah. Oh, the fans, the public.
sisi hao.
Okay.
So industry ya Hollywood, apart from the initial capital yenye iliwekwa na watu wa matembe, unajua Hollywood ilijengwa na drug dealers.
Oh, not what. Oh, okay. Now, sorry. Okay, sorry.
So wale wase wamekeep Hollywood afloat ni mafans. Tunafikiriaga ni corporate, but si corporate. For your movie to premiere and have 46 million people watch it at the box office,
Million. Yeah.
life yenyu haifai kuwa the same.
It's true.
Hiyo ni hivyo, imechange.
Manze, by then ni nyinyi tu.
So hawa wase, whether we like it or not, tunawa need. We need them 100%. Na kuna culture sahii tuna push sana. In fact hata Philo anajua you champion for hii culture. Hiyo culture ya kusupport directly, cutting the middleman.
Oh, yeah.
Support directly maze. The only way hii industry ita grow ni ikianza ku make sense even in terms of numbers.
Exactly.
It will be very difficult right now for Safaricom to come here and tell you, "I'm giving you 100 million, go and do your film."
Kidogo as in return on investment, where?
Tricky. Juu, first of all, hatuna data. Hatuna data yenu.
Hakuna. Yeah.
So nikikupatia 50 million, what is my
Yeah.
assurance yangu ni gani ido yangu itarudi?
Yeah. Wow.
So corporates waekeni kando for now.
Yeah.
Hawa wasee wako na hiyo ability bila hata hao kujua. Sahii kwa channel yako mazee uko na 100,000 plus. Do you know you only need like half of those people to give you 100 shillings? Mazee wewe Hautawahi fikiria tena pressure ya kucreate.
Tathondeka ipe bill. Manager. Pay bill itakuwa kwa hii episode.
Maze,
Mwendelee kunishikilia kwa hii kazi.
bas.
Sasa nitaambia Safaricom wanipe pay bill. What? But it's true.
Chukua hiyo kitu. It's very true, man.
It's true.
Na the moment ishakutolea risk, I mean ishakutolea hiyo headache.
Yeah. Pressure manze. Eh.
Ati so now kama sasa unaona crew bigi. This is not a small crew.
Aki mi watu. It's not.
Hii crew ni bigi, man.
Manze.
So every time ukikam kushoot, at the back of your mind unafikiria, oh my God, niko na crew na hii crew yangu lazima ni transport, lazima ni feed. But sisi tunataka tu tuone hii content for free. Maze, haitaweza.
Inakuwa hard. But at the same time, I would like to commend them because manze mmekuwa mkitusupport.
Yeah. Yeah. Sana.
Watu wamechangamka. I think hii COVID ilitusaidia sana.
Sana. Sana.
You guys have really, really supported us. Even the films, the few films that we've released, mko like the love, the love.
Kabisa. Oh yes! Yes!
I am so motivated to shoot more.
Yes, yes, yes.
Yani, the love is amazing.
Yes.
Finally, na feel like manze tuna feel ile recognition other countries enjoy in Africa.
Finally. Wanakuwa maze.
And people hawakwambii tu ati ni Kate Actress, as in they love your craft.
Yeah.
They love you for your job. Si ati nilipigwa picha nimegeuka huko nyuma ati ni no.
True.
As in it's, we love you because of your talent. And guys, thank you so much. Na wanze tuendelee tu na hiyo momentum.
Yeah.
Tuendelee tu na mtu support ndio tuweze kukeep tukichurn out more content.
Tunarudi tu nyuma kwa hiyo story ya film kusupport other subsectors.
Yes. Yeah.
The moment mazee mume come through, tunaanza kupiga vitu. Imagine even your nephews and nieces sasa hawatakuwa wanakaa home juu ai nimekuwa nikicontribute kwako sana mazee, na najua uko na department ya wardrobe huko.
Exactly. Eh.
Huyu niece wangu acha akam kwako pia afanye fanye tu vitu hapa.
Exactly. Kuna dere, transport, kuna transport department.
Kuna dere transport. Yani there's a whole lot that happens.
There's a whole lot. Eh, tafuta Abel mwambie niko na matatu mbili, una need transport.
Transport ya set.
Haya, mi ufanya mi ni ushona nguo, mna need nguo and also collaboration. Si sometimes ati lazima tukukwe na tibu pesa mingi unalipwa, mna collaborate, unaambia mimi mko na fashion house, naweza kuwa na provide yangu alafu nyinyi mnacheza kinyinyi.
Exactly. Wow. Bas.
You know?
Hey, maze collaborations.
Collaborations.
Na sijui kwa nini industry yetu, especially the older generation, wale sasa wako hawa juu yetu hawa, allergic to collaborations.
Acha umenikumbusha story fulani hapo.
Allergic.
Nilikuwa Cynthia atacheka akufe. Mdosi wangu wa Infinix. Manze, like it's so hard as in new generation how understand iwe vyetu.
Yeah. Hawaelewi.
So mi na try kuput across like hiyo kitu mnaniambia nivae si brand Kate.
Hawaelewi. Yeah.
Unajua mafans wangu wanajua utavaa kitu ah wewe utawa. Nini hiyo sasa huyu amevaa leo, lakini wataniteremka 98 comments wananichekelea.
Maze. Deadly.
So I know my brand, but they don't want to understand.
Yeah.
Hawataki compromise. Yeye amejua tunashonanga hivi and that's it. And by the way, na hiyo output ikienda unaona like hakuna reception.
No.
Like we know our brands better.
Maze.
So hawa watu sitaki waita gatekeepers because that's the word that is used.
Exactly. Yeah, yeah. Maze.
You need to understand that times have changed.
Kabisa.
Just the same way we are learning from Generation Z. Mimi TikTok, mimi nilikuwa nasikia TikTok, mimi na niki, what is going on?
Unachoka.
What nitanyonyesha na nifanye hivi na nikipractice huyu ananichekelea naanguka chini like, but because I have a following that is that I have to readjust.
Maze. Jo. Maze.
As yadu kwa hata mimi niko huko like
Unatingisha nini mbaya sana.
the times are changing, times are changing and collaborations are necessary.
Inabidi.
Na hivyo ndio utakuta haujakuwa obsolete.
Yeah. It's true.
Unajua, wewe umezeeka, like there's nothing fresh to you, and that's when you talk about reinventing yourself.
Exactly.
Kuna masks, kuna sanitizer, kuna sabuni.
Bas.
Sasa I think hizo drama za sijui kuuza masks, sijui how much masoap imeshuka, kila mtu ametulia, makatelo kila mtu amerelease.
Hiyo imeshuka. Kabisa.
So please let's continue taking precautions. Siku hizi wanaitwa sijui what spreader. Kuna kajina wase wenye wa take precautions wanaitwa super spreaders wa COVID-19.
Oh. Yeah.
And I think most of us have carelessly let go of it.
Oh yeah. Yeah, kabisa.
But I think the cases size zenye ziko zinatukumbusha this thing is real. People are dropping dead. You're seeing them in the news.
Yeah, kama 3.
People are dropping dead. So manze, your health comes first.
It's true.
Kula poa, make sure body yako inaweza fight.
Yeah. True.
Because I think pia hii disease ni kama ilikuja kutufunza. Kama uko kikambaya ukicheza na mwili yako, ukiattack umeenda.
Yeah. Ni hivyo, hao ndio wanaishia.